Tutaimarisha ushirikishwaji, lakini pia tutaimarisha madaraka. Tuwape wenye viti madaraka, turudishe madaraka kwa wenye viti. Na ndugu zangu, ukishakuwa kiongozi, hamnaga kiongozi mkubwa wala kiongozi mdogo. Once a leader, you are a leader. Yaani haya, huu ukubwa udogo ni yale tu maeneo yote ya kuongoza, kama unaongoza mtaa, wewe unaongoza wilaya, lakini wote nini? Kwa tuache kujiambia kwa mimi ni kiongozi mdogo. Ha, anakuambia kiongozi mdogo nani? Haya, mkubwa ni upi? Lakini kwa naongea na wenzangu wa usalama kwamba hivi ni kweli naambia unajua Temeke huku matukio kila siku, na kweli leo mtu kakabwa, sio mtu kafanya nini? Nikasema ndio Temeke yenu iko hivi. Nikamwambia hivi, mmeongea na wenye viti kwamba hivyo ndio wanavyotaka mitaa yao iwe. Maana msiseme eti mimi nitakuja kuaisha kila kitu. Ah! Mimi sio nabii, manabii walishapita. Kwamba alitamkaga jambo na likawa. Mimi sitatamka jambo, mtatamka nyinyi, na mimi nitakuwa tukizana hapa tunashangaana kwamba ehe, mtaa wako ndio umezidi matukio, mwenzetu vipi? Lakini je, kuta tunahangaika jambo la usafi na nini? Kaambia kwani hivi mmeshaambia wenye viti waambia jambo la usafi limwashinda? Nyinyi mnakaa huku mnatafuta mikampuni, mnapeleka, wenyewe hawajui, hawajazoa taka hajazoa. Lakini kubwa nilikuwa naambia RPC pamoja na OCD, tutakuwa na kikao cha usalama maalum sisi kamati ya usalama wilaya na ninyi, ili RPC pamoja na wenzake, sisi na yeye tuongee lugha moja. Basi hata anapokuja mwenyekiti wa mtaa pale kwenye kituo cha polisi, basi muone kama kiongozi na yeye basi. Lakini pia baada na niombe kwenye kipindi hiki cha mimi kujifunza, inawezekana nikawaita sana. Inawezekana nikawaita, msiseme pia mama naye kawa mnyumbufu. Ninawaita ili natamani tutembee pamoja. Yaani wimbo naoimba mimi nanyi muimbe, au wimbo mnaimba nyinyi na mimi niimbe, ili watu mimi na nyinyi wasitushangae. Tukisema hili hapana, tunamaanisha hapana. Tukisema hili ndio, sio mimi nikija niseme hapana. Sawa eh? Kwa hayo ndio mambo makubwa.